Jina langu naitwa Irene Goele, ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO. Niko hapa mbele yenu leo wanahabari kwa ajili ya kuwapa taarifa ambayo tunaomba mtusaidie kuweza kuifikisha kwa wateja wetu kuhusu zoezi la maboresho ya mfumo wa luku hapa nchini, ambalo zoezi hili lilishaanza katika baadhi ya mikoa na sasa ni zamu ya mikoa ya kusini pamoja na mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, kwa maana ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Iringa. Zoezi hili la maboresho ya mfumo wa luku linafanyika nchi nzima, lakini tunakwenda kwa awamu, na kama nilivyosema katika mikoa hii ya kusini na nyanda za juu kusini, zoezi hili linaanza rasmi tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa hiyo tunafanya zoezi la maboresho ya mfumo wa luku kwa sababu kubwa mbili, ambayo ya kwanza ni kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za luku vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi hili kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama wa mita za luku hapa nchini. Kwa hiyo nini ambacho kinatokea kwa mteja kuanzia tarehe 24 katika mikoa ambayo nimeitaja zoezi hili kuanza? Kwa mara ya kwanza mteja atakaponunua umeme kuanzia tarehe 24 atapokea kundi la tarakimu 60 pale ambapo atanunua umeme katika risiti yake ya malipo kwa kupitia simu ya mkononi au kwa wakala. Atapokea kundi la tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu. Ataingiza kundi la kwanza na kundi la pili ambayo itakuwa ni maboresho ya mfumo wa luku, na kundi la tatu litawakilisha umeme ambao atakuwa ameununua. Kwa hiyo mteja ambacho anapaswa kufanya akishapokea listi yake ya malipo, ataingiza kundi la kwanza ambayo itakuwa ni tarakimu 20 na kubonyeza alama ya reli kwa maana ya kukubali au mshale, na atakwenda katika kundi la pili ambalo na lenyewe ataingia tarakimu 20, atabonyeza tena alama ya reli au mshale kwa ajili ya kukubali, na atahitimisha na kundi la tatu la tarakimu 20, atabonyeza tena alama ya reli ama alama ya mshale kukubali, na huo utakuwa ni umeme wake ambao atakuwa ameununua. Kama nilivyosema, kundi la kwanza na kundi la pili linawakilisha maboresho ya mfumo wa luku na kundi la tatu linawakilisha umeme ambao atakuwa mteja ameununua. Baada ya kufuata mfuatano huo kuingiza kwa mpangilio katika mita yake, basi mteja atakuwa amekamilisha kufanya maboresho ya mfumo wa luku na atakuwa ameweza sasa kuingiza umeme katika mita yake. Lakini zoezi hili la kuingiza tarakimu 60 litakuwa ni mara moja tu pale ambapo mteja atakuwa amenunua umeme kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 24 hadi kufikia tarehe 24 ya mwezi wa 11. Kwa mara ya kwanza atapata hizo tokeni 60, lakini baada ya hapo atarudi katika utaratibu wa kawaida wa kupokea kundi la tarakimu 20 za tokeni za luku na ataendelea kufurahia kupata huduma ya umeme. Kwa hiyo zoezi hili katika mikoa hii ndio linaanza hiyo tarehe 24 kama ambavyo nimesema, na nipende kuwahimiza wateja ambao unakuta wakati mwingine ana umeme wa ziada ameununua hajauingiza katika mita yake, basi kabla hujafanya maboresho tunayoyazungumza, tunaomba uingize umeme wako kwanza kwenye mita, halafu ndio uingize token za mabadiliko ya mfumo wa luku, kwa sababu kuto kufanya hivyo kutakufanya uupoteze umeme wako. Kwa hiyo niwasisitize wateja wetu ambao wamehifadhi umeme kabla hujaingiza token za maboresho, hakikisha umeingiza umeme wako wa awali ambao ulikuwa umeutunza. Lakini vile vile kwa sababu zoezi limeshaanza katika mikoa mingine, tumekutana na changamoto chache katika kutekeleza zoezi la maboresho haya, kubwa likiwa ni uelewa wa wateja, kwa maana wengine unakuta hafuati mpangilio ambao unasomeka katika hii listi yake ya malipo, kwa sababu message inapokuja inakuambia kabisa luku ina maboresho, ingiza namba zifuatazo kwa mpangilio. Kwa hiyo kubwa ni wahimize wateja kuzingatia kuingiza makundi hayo kwa kufuata mpangilio wa makundi ya token kama ambavyo yatakuwa yanasomeka katika listi yake ya malipo. Lakini vile vile kuna wateja wengine mita zao zina changamoto, baadhi zinakataa kufanya maboresho. Kwa hiyo tunachofanya TANESCO, tunawaambia wateja ikitokea hali hiyo, basi usisite kuwasiliana nasi kwa namba yetu ya huduma kwa wateja 0760 100.
20 ili basi wataalamu wetu waweze kuja katika eneo lako na kuangalia. Kama itashindikana kabisa, TANESCO tutakubadilishia mita hiyo bure. Hili zoezi ni bure na ni zoezi jepesi. Tunaamini kabisa wateja wetu popote pale unapotusikia mtaweza kufanya zoezi hili, na tukishirikiana kwa pamoja tutakamilisha maboresho haya kufikia hiyo tarehe 24 ya mwezi wa 11 tutakuwa tumeshafikia maeneo yote nchini.